بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya sira tuendelea na tukio la sulhu al-Hudaybiyah. Na jana katika yale ambayo tulimalizia kuzungumzia ni tukio lililotokea la huzuni waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa sulhu imepita na kuwa wao watarudi bila ya umra, na nia yao ilikuwa wametoka Madina kwa ajili ya kufanya umra na kurudi. Katika wale ambao walizungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam tulitaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tukataja pengine labda nitarejelea tena mazungumzo yaliyojiri baina ya sahaba Umar radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mawqif yake na masharti yaliyowekwa katika ile sulhu ilikuwa iko wazi kabisa, kwa yeye hakubaliani na ile sulhu, akaona kana kwamba tumedhalilishwa katika ile sulhu, na hii ni hisia ambayo walikuwa nao masahaba wengi, kwa kuwa ile hali waliokuwa nayo iliwachanganya, lakini baadaye wakaona kumbe kuna faida kubwa sana ndani ya sulhu kama ile. Qala Umar al-Khattab faqultu alasta nabiy Allah haqqan, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wewe si ni mtume wa Allah wa kweli? Qala bala. Qala qultu alasna ala alhaqi, je, sisi hatuko katika haki? Wa aduwana ala albatil, na maadui zetu wako katika batil. Qala bala. Mtume sallam akamwambia ndio, sisi tuko kwenye haki na maadui zetu wako katika batil. Qala qultu falima nu'ti ad-daniyata fi dinina idhan, mbona tena tukubali udhalilifu katika dini yetu ikiwa ni hivyo? Qala inni rasulullah walastu a'sihi wa huwa nasir. Mtume sallam akamjibu Umar akamwambia, mimi ni mtume wa Allah, siwezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ataninusuru. Qultu, Umar asema nikasema, awalaysa kunta tuhaddithuna anna sanati albayta fanatufa bihi ya Rasulullah, si umetuambia kuwa tutakuja kwa Kaaba tutatufu, na mbona tuondoka bila tawafu? Qala bala akhbartuka anna nati hadha al'am, lakini je, nilikuambia kuwa tutatufu mwaka huu? Qultu la. Umar akajijibu mwenyewe kuwa la, Haukutuambia mwaka huu. Qala fa innaka atihi wa mutawifun bihi, na mimi nakuhakikishia wewe utakuja hapa na utatufu katika al-Kaaba. Wasema kuwa Umar baada ya kujibiwa majawabu haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alikuwa hayupo katika kile kikao baina ya Mtume sallam na Umar. Akamfuata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Asema Umar, faqultu ya Aba Bakr, alaysa hadha nabiyullah haqqan, huyu si mtume wa Allah tena wa haki? Qala bala. Qultu alasna ala alhaqi wa aduuna ala albatil, sisi tuko kwenye haki na maadui zetu wako katika batil. Qala bala. Qultu falima nu'ti ad-daniyata fi dinina idhan, kwa nini tena tuchukue udhalilifu na kukubali udhalilifu katika dini yetu na sisi ndio tuko katika haki? Qala ayuha ar-rajul innahu la rasulullah wa laysa ya'si rabbahu wa huwa nasiruhu fastamsik bigharazihi fawallahi innahu ala al-haqq. Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ewe Umar, huyu ni mtume wa Allah, hawezi kumuasi Mola wake na Allah atamnusuru, shikamana naye, wallahi yuko katika haki. Umar akauliza tena vile vile, awalaysa kana yuhadithuna anna sanati albayta fanatufa bihi, si alikuwa akituambia Mtume sallam tutakuja kwenye al-Kaaba tufanye tawaf? Wa ha huwa qad salahahum 10 sinin, na angalia sasa kuna sulhu hapa miaka 10 ya amani. Qala bala. Abu Bakar akamuuliza, fa akhbaraka annaka ta'tihi hadha al'am? Subhanallah, haya majawabu ni vile vile alivyojibu Mtume sallam, na Abu Bakar hakumsikia Mtume sallam akijibu. Akamwambia, je, amekwambia atakuja au utatufu mwaka huu? Qultu la. Qala fa innaka atihi wa mutawifun bihi, na mimi nakuhakikishia utakuja na utatufu. Umar aliposikia jawabu la Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akisema fa'alimtu au fa'amiltu lidhalika a'malan ay min albirri litukaffira ala jur'ati bilkalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikawa nafanya amali nyingi sana za khairi ili nifutiwe lile kosa la kumuuliza maswali haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nimeparejelea kusudi ili tuangalie ni faida gani tupata katika tukio hili. Wanaovyoni wataja faida, hadha min awdah al-adilla ala anna ahla al-ilham yukhti'una wa yusibun. Hili tukio ni dalili ya wazi kuwa watu wa ilham huenda wakapata na kukosa. Fala budda min ardhi ma waqa'a fi qulubihim min dhalika ala alkitabi was-sunnah. Ni wajib anapozungumza mtu wa ilham kama Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, kama atakavyoeleza, yale maneno yake yawekwe katika mizan ya Qur'an na Sunna. Kama yukhti'u ahlu al-ijtihad wa yusibun, kama vile mwanachuoni anapojitahidi aweza kupata, aweza kukosea. Wa hadha sayyiduna Umar أمير المؤمنين رضي الله عنه أخطأ في أماكن كهذا الموطن. Na huyu Umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda, kuna sehemu amekosea kama hii, amekosea binadamu. Na pia katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar alisimama mbele ya watu Akasema atakayetamka na kusema kuwa Mtume sallam amefariki na mkata kichwa. Na Umar akisema huwa amesema, usifikirie tu utafanya mzaha. Yani lau kama angetamka kweli mmoja pale mbele yake akasema mimi nasema amekufa, angemkata kichwa. Akizungumza neno lake yuwafanya. Subhanallah, ikadhihiri tena fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq juu ya masahaba wote katika mawqif kubwa na nzito kama hii. Kama vile hapa imedhihiri kwa Abu Bakr as-Siddiq ndiye mbora katika masahaba kwa ilmu kubwa aliyokuwa nayo aliyochukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar bin Khattab fi sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ihan ya ibn al-Khattab, fa wallahi ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Akampa pongezi Umar kuwa hatafuata njia isipokuwa sheitani akimwona atatafuta njia nyingine apite. Amuogopa Umar radhiyallahu anhu arda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laqad kana fima qablakum min al-umami muhaddathun ay mulhamun, fa in yaku fi ummati ahadun fa innahu Umar. Katika umma waliopita kulikuwa na watu wakipokea ilham kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa yuko katika umma wangu basi ni Umar radhiyallahu anhu wa arda. ولهذا كان كثيرا ما يوافق الوحي. Na mara nyingi ndio kaona Umar Khattab alikuwa akizungumza maneno yafikiana na wahi anaoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo aweza kupata, aweza kukosea. Na katika hii riwaya yale malumbano baina ya Abu Bakar na Umar, Umar alisema fa'ajibtu min mutabaqati kalami Abi Bakr likalami an-nabi sallallahu alayhi wasallam, nimeshangaa namna maneno ya Abu Bakr as-Siddiq yalivyolingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faashara ila anna maqama as-siddiqiyya fawqa maqami ahli al-ilham, na hapa akaishiria Umar kuwa daraja ya siddiqiyya iko juu zaidi, na akakiri ubora aliyokuwa nao Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu juu ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhum ajma'in. Kadhalika katika faida zinazopatikana katika tukio kama hili, la yakhfa ma fi hadhihi al-qissa min wujubi ta'atihi sallallahu alayhi wasallam wal-inqiyad li amrihi wa in khalafa dhahiru dhalika muqtada al-qiyas. Ni jambo ambalo halifichiki kwa yeyote katika hiki kisa, wajibu wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujisalimisha kwa amri yake, hata ikikhalifu dhahiri ya amri ya Mtume sallam fikra yako wewe, au karihatu nufus, au nafsi ikawa yachukia lile jambo. Fayajibu ala kulli mukallafin an ya'taqida anna alkhaira fi ma umira bihi, ni wajib kwa kila nafsi itakidi kuwa kheri iko katika amri aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa annahu ainu salah almutadhammin li sa'adati ad-dunya wal akhirah. Kutengenea kote kuko katika kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo kufaulu duniani na kesho akhira. Kwa hivyo jambo lolote lililoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kulifuata, na ikiwa waliona kuwa dhahiri yake yaenda kinyume na fikra yako, basi tuhumu akili yako mwanzo, wala siyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi sahihain anna Sahl ibn Hunayf qala yawm Siffin ya ayuha an-nas ittahimu ra'yakum ala dinikum falaqad ra'aytuni yawma Abi Jandal ولو أستطيع أن أرد أمر رسول الله لرددته.
Sahl ibn Hunayf radhiyallahu anhu alipata funzo kubwa sana katika tukio la Sulhul Hudaybiyah. Asema, enyi watu, mkitaka kutuhumuni au kutuhumu, tuhumuni akili zenu wala sio dini yenu. Nakumbuka siku ya Abi Jandal, kwa sababu lile jambo lilotokea pale, lau kama ingelikuwa ni akili za watu, basi Abu Jandal ametoka kwa makafiri wamtesa, aja mpaka mbele ya Mtume sallam amregesha. Kama kuna siku ningeliasi amri ya Mtume sallam, asema ni hiyo. Lakini tukatuhumu akili zetu na kukawa kuna khiri kubwa sana ndani yake kwa kufuata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuhim, haya ni baadhi ya mafunzo ambayo yapatikana miongoni mwa mafunzo mengi sana katika tukio la Sulh al-Hudaybiyah. Na tulitaja jana kuwa wale ambao walisilimu katika Makuraish, ilikuwa katika mkataba ni kuwa wakikimbia wakienda kwa Mtume sallam, Mtume sallam awarudishe wapi? Makka. Na hili jambo akaliandika katika mkataba. Na tulitaja kuwa hili kwa kweli liko katika maslaha ya Waislamu kiliangalia kwa ndani, kwa sababu anapotoka mtu kutoka katika nchi ya Kiislamu ya Madina akakimbia kwenda kwa Makuraish asiregeshwe, tangu na hapo masahaba pamoja na mtume wao sallallahu alaihi wasallam hawana haja naye, kwa sababu hakuna anayemkimbia mtume sallama Muislamu wa kisawasawa. Huyu atakuwa mertadi ikiwa amekimbia kama alivyosema Mtume sallam, fa abadahu Allah, na Allah amweke mbali na sisi, hatuna haja naye. Lakini sasa liko suala hapa, je, wale Waislamu waliosilimu ndani ya Makka wakija kwa Mtume sallam kuregeshwa, kuna kheri gani pale ndani? Kipengele cha kwanza kitakachofutwa na Makureishi ni hiki, wao wenyewe watakifuta. Lamma rajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina watma'anna biha infalata rajulun min al-muslimin mimman kana yu'adhabu fi Makkah wa huwa Abu Basir. Mtume sallam baada ya sulhu wakaondoka na masahaba wake, wakarudi Madina, wametulia Madina. Kule Makka akaponyoka bwana mmoja katika wale waliosilimu waliokuwa wakiadhibiwa na Makuraish, Abu Basir radhiyallahu anhu, rajulun min Thaqif. Huyu bwana asili yake atoka Taif, Thaqif, lakini katika hulafa Quraish, kabila lake wameungana na Makuraish waishi Makka. Faarsalu fi talabihi rajulaini, Makuraish wakatuma watu wawili, kwa sababu Abu Basir pakukimbia ni wapi? Atakwenda Madina. Wakatuma watu wawili waende wakamchukue kwa Mtume sallam, wamregeshe. Akafanya nini? Hawana faida naye, wamwadhibu tu, wamchukue wamregeshe, wamwadhibu basi. Yani hakuna faida wao wajua kumchukua Abu Basir kumregesha, hakuna faida yoyote wanaopata, isipokuwa kwa nini amesilimu, aje tumwadhibu kwa dhulma walizokuwa nazo. Kwa hivyo wakatuma mabwana wawili waende wakamchukue. Waqalu linnabii sallam alahdu alladhi ja'alta lana, tukukumbusha bwana mkataba tulioandikishiana. Fadafa'ahu an-nabii sallam ila ar-rajulain, Mtume sallam akamchukua Abu Basir, akamwambia bwana rudi, fuatana na hao bwana urudi, ndio mkataba tulioandikishiana. Subhanallah, hivi kweli leo ingetokea jambo kama hili mtu angefanya hivi nini? Kwani hakuna lolote bwana, sio? Ingekuwa fujo. Lakini usikia makhawarij wakipiga fujo kama hizo. Kimtume sallama ameshikilia mikataba, tumeandikishiana kuwa akija tumregeshe. Haya, nenda. Fakharaja bihi hatta balagha Dhal Hulaifa, wale mabwana wakatoka pamoja na Abu Basir mpaka wakafika Dhul Hulaifa, ambao ni miqati ya watu wa Madina, haiko mbali na mji wa Madina. Fanazalu yakuluna min tamrin lahum, wakashuka wale mabwana wawili wakaanza kula tende zao pale. Faqala Abu Basir li ahad ar-rajulain, Abu Basir radhiyallahu anhu akamwambia mmoja katika wale wawili, wallahi inni la ara sayfaka hadha ya fulan jayidan, huu upanga wako nauona mzuri sana huu, yani vile ulivyokaa. Kuna watu wengine wapenda kusifiwa, kumbe wakati mwingine wewe ukisifiwa ndo watiwa mtegoni, wewe una habari. Kuna watu wapenda akivaa kanzu akitembea mahali ambaye ah, mashallah kanzu yako nzuri, asipoulizwa basi anunui tena kanzu pale mahali, nimetoa senti zangu bure bure bwana. Wengine kofia, na watu mashallah wanunua kofia 30,000 hivi, kisha fika mahali hata mtu aioni, watu habari nao kiti kijomba jomba tu. Yeye ataka kifika mahali asifiwe, kila endako yeye yake ataka asifiwe. Sasa huyu bwana aliposifiwa ule upanga wake akafura kichwa, kumbe hajui atiwa kwenye mtego. Fastalla al-akharu faqala ajal wallahi innahu lajayidun, akautoa upanga wake uangalia, ambia kweli wallahi huu upanga huu mzuri sana. Laqad jarrabtu bihi thumma jarrabtu, min shautumia upanga kwa kadha kwa jambo kadha, upanga wafaa kabisa. Faqala Abu Basir arini anzur ilayhi, hebu kidogo ni uangalie ule upanga wako. Faamkanahu minhu, yule bwana akateleza akampa. Fadharabahu hatta barada, pale pale akamkatilia mbali kichwa hapo hapo. Kuna mwenzake pale, yule mwenzake akaona yani amempa tu, amemkata kichwa, ashammaliza. Wewe kwa mfano, wewe umekaa pale, ujichukulie kwa mfano, yani umekaa pale, kisha mwenzako ashakatwa kichwa hapo, kuna usalama hapa? Wafarra al-akharu hatta ata al-madina fadakhala al-masjida ya'du. Huyu bwana ni mbali, Dhul Hulaifa mpaka msikiti wa Mtume sallam mbali, alikimbia bila kusimama, alikimbia mpaka akaingia msikitini kwa Mtume sallam. Alipoingia msikitini kwa Mtume sallam, faqala Rasulullah sallam hina raahu, Mtume sallam alipomuona akamwambia laqad raa hadha dhu'ran, huyu jamaa ameona jambo la kutisha huyu, hivi ameingia hivi, huyu ameona jambo la kutisha sana, sijui anaona nini huko. Falamma intaha ila nabi sallam qala qutila sahibi, alipofika kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, yeye kafiri bado, amwambia mwenzangu ameuawa huko, wa inni la maqtul, na mimi pia nauawa, ndio maana ninakimbia hivi kwenu mje mnilinde huko. Abu Basir waje polepole tu, jaa Abu Basir akafika mpaka pale, waqala ya Nabii Allah qad wallahi awfa Allahu dhimmatak, wewe usio na wasiwasi, wewe ushatekeleza yako, si unipeleka na wao qad radattani ilayhim, umenregesha kwao, thumma anjani Allahu minhum, kisha Allah akaniokoa. Hivi ninarudi hivi, Allah ashaniokoa, kwa hivyo wewe huna kazi tena ya Rasulullah, wewe ushafanya ahadi yako umeitekeleza, umeniregesha, Allah akanregesha hapa. Qala Rasul sallama waila ummihi, ole wake huyo, mis'ara harbin law kana lahu ahad, huyu amewasha moto wa vita, lakini lau kama angelikuwa na wenzake, kwa sababu akirudi kwa Makuraish hawezi kumwacha, watamuua tu, si ameua mtu wao. Na maneno haya tu kuyazungumza, falamma sami'a dhalika arafa annahu sayaruddahu ilayhim, akajua tu Mtume sallama atamregesha tena kwa nani? Kwa Makuraish. Na yeye pia hakungoja, fakharaja, hapo hapo akatoka peke yake, hatta ata sifa albahr, mpaka akakimbia kwenye ufuo wa bahari kule, akaenda akaweka kambi yake kwenye ufuo wa bahari. Na kule habari zikafika kuwa Mtume sallam ametamka neno, akasema nini? Lau kana lahu ahadun, angelikuwa na wenzake huyu aweza kufanya kikosi cha vita, hakinihusu mimi, sasa mimi siko nao, hawamuhusu Mtume sallam, si wao wanasema anayesilimu akija kwangu nimregeshe.
Sasa kwa mfano wameunda kambi yao kule, mimi ni usunini sasa. Siko na wao, wao wako kivyao, mimi niko kivyangu. Wakija kwangu mimi nitawaregesha. Lakini maadamu hawako kwangu wala kwenu, sasa watafuteni wenyewe kule mtakakotafuta. Alipokwenda kule, jamaa wakasikia wale waliozuiliwa Makka wateswa. Fayanfalitu minhum Abu Jandal ibn Suhail. Abu Jandal akapata nafasi akakwepa pia, akakimbia mpaka kule ufuo wa bahari. Ikawa ufuo wa bahari ndiyo kambi ya wakimbizi, kila anayekimbia kambi yao katika ufuo wa bahari. Falahiqa bi Abi Basir faja'ala la yakhruju min Quraish rajulun qad aslama illa lahiqa bi Abi Basir. Kila anayesilimu akimbia kwa Abu Basir, kila anayesilimu akimbia, hatta ijtama'at minhum isaba, mpaka wakakusanyika kama watu 60 70 hivi, kundi la watu 60 70 hivi wamekaa huko ufuoni. Sasa jambo baya kwa Makuraish ni kuwa ule ufuo ndio njia ya biashara zao kuelekea wapi? Sham. Fawallahi ma yasma'una bi'irin kharajat liquraish ila Sham illa i'taradu laha faqataluhum wa akhadhu amwalahum. Walipa kisasi Makuraish. Hakuna msafara wa biashara ya Makuraish watoka Sham ama wenda Sham isipokuwa watauawa wote, kisha mali yao waibebe. Na Mtume salama hausiki, yuko Madina huko. Sasa ikawa kile kipengele kimewatumbukia nyongo. Fa arsalat Quraish ila an-nabi sallam tunashiduhu Allah warahim. Makuraish wakatuma salamu kwa Mtume kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya undugu wetu tulionao, ewe Muhammad, hebu hawa jamaa wachukue kwako Madina. Kile kipengele futa, kile kipengele cha sema kuwa wakija kwako waregeshe, kile futa, waregeshe. Faman atahu fahuwa amin, waite atakayekujia wewe akae na amani huko kwako. Lakini hii hali inavyokwenda hii, watu watafilisika, biashara zote zinazopita pale zajepwa, na wana haki kwa sababu wamedhulumiwa, wameacha majumba yao Maka, wameacha mali zao, wameteswa na Makuraish. Wewe umeniibia mimi kila kitu changu, kisha nakuona chako sasa nachukua, sababu niibia kule, umenidhulumu. Fa arsala an-nabi sallama ilayhim faqadimu alayhi al-Madina. Angalia hikma ya Mtume sallam, alisema kuwa Allah atawajalia njia hawa, na naam. Mtume sallam akamwambia haya, njooni sasa. Wakarudi zao Madina, wakakaa na amani. Kulikuwa na faida gani kuweka hicho kipengele? Kikawatumbukia nyongo Makuraishi. Katika hiki kipindi hiki cha amani, ulipoingia mwaka wa 7 baada ya hijra, kuna watu wawili muhimu sana wa Makuraish walisilimu. Na naomba inshallah katika vikao vitakavyokuja, labda kimoja au viwili, tueleze kila mmoja sababu ya kusilimu kwake ni nini. Wa kwanza ni Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, na wa pili ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, na wako wengine kama Uthman ibn Talha na wengineo, lakini hawa wawili hawa Amr ibn al-As na Khalid ibn al-Walid waliposilimu, Mtume sallam akasema inna makkata qad alqat ilaina afladha kabidiha, yani katika wale watoto bora kabisa wa Makka waliosilimu katika kipindi kile ni hawa. Na twajua sisi mchango wa Amr ibn al-As katika Uislamu na mchango wa Khalid ibn al-Walid atakapokuingia katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatutazungumzia maisha ya Khalid ibn al-Walid, labda ukienda katika vitabu vya tarikh utakwenda utasoma, utaona mambo makubwa aliyofanya katika Uislamu. Ama Amr ibn al-As, sisi tutazungumzia tu matukio, ni kipi kilichopelekea Amr ibn al-As mpaka akakubali kusilimu wakati alikuwa ni adui wa Uislamu.
Ni kipi kilichompelekea mfano wa Khalid ibn al-Walid ambaye kwa kweli Waislamu wamepata hasara kubwa katika vita vya Uhud kupitia kwa nani? Khalid ibn al-Walid. Leo akubali kumpa bai'a Mtume sallam na kusilimu, sababu nini? Biidhnillahi ta'ala, nafikiri tutakuja kuzungumzia katika darsa ya Jumamosi, sio? Insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.